Divisheni ya kwanza na msaidizi wake hivi sasa wakiweza kubadilishana majukumu ili kuweza kuwa na onyesho la bendera uwanjani siku ya leo. Zamu yake hivi sasa Parade RSM kuhakikisha kwamba divisheni hii inayosindikiza bendera ya kikosi cha 20 imenyoka na ipo tayari uwanjani siku ya leo. Zamu yao hivi sasa afisa letu kwa jukumu la kubeba bendera rasmi ya kikosi hiki pamoja na Parade RSM kuweza kusonga mbele. Na basi Parade RSM hivi sasa akipeana heshima zake kwa bendera kama tunavyoshuhudia hivi sasa uwanjani, naye akiweza kupokezwa bendera hii ya kikosi cha 20 kutoka kwa wanaoweka ulinzi wa bendera. Na afisa anayebeba bendera hii rasmi siku ya leo akiweza kupeana heshima zake kwa bendera kabla ya kuweza kuregesha jambia katika ala ili naye kujiandaa kuwa tayari kwa kukabidhiwa bendera hii. Basi Parade RSM hivi sasa akimkabidhi bendera hii afisa aliyetwikwa jukumu hili la kuweza kubeba bendera ya kikosi cha 20 cha wanamiavuli na kuhakikisha kwamba ameweza kuishika sawa kabisa. Na kama ilivyo tamaduni ya kijeshi, bendera ya kikosi sharti kuweza kupewa heshima ya hali ya juu kama tunavyoshuhudia hivi sasa uwanjani, mabibi na mabwana.
Kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa. Asanteni kwa heshima, naomba sote tuketi tafadhali.
Wananchi tutulie tafadhali, tusimtatize parade commander kwa heshima. Wananchi wazalendo tutulie.
Hivi sasa gwaride likijigawanya kwa takriban vikundi vinane ili kuweza kuwa na onyesho la bendera uwanjani siku ya leo kwa mwendo wa kinyonga na mwendo wa kasi. Divisheni hizi nazo uwanjani sharti kuwekwa sawa kutoka kwake Parade RSM. Basi baada ya kuwekwa sawa divisheni hizi, Parade RSM akiondoka kwa upesi zaidi kwa muda mchache alioweza kutunukiwa ili kuchukua nafasi yake ndani ya gwaride. Basi wananchi wazalendo, nizidi kuwaomba wakati bendera ya kikosi hiki itakapopita mbele yako, basi unaombwa kuweza kusimama ili kuweza kuipea heshima.
Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Martin Mutabari Muthaura OGW, divisheni ya kwanza ya kikosi cha 20 cha wanamiavuli jeshi letu la nchi kavu, chini yake Meja David William Bass, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 20 cha wanamiavuli, Luteni Kevin Kiso Ruto. Parade RSM, afisa mteule daraja la kwanza John Simoto Moiben. Divisheni ya pili wakiwa chini yake Captain Ibrahim Kihuro, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Divisheni ya tatu, Mheshimiwa Rais, ipo chini yake Meja Kevin Ambani Jahonga, Subaltern Officer Luteni Ngugi Gitau, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne wakiwa katika mavazi yao ya sherehe siku ya leo, wakiwa chini yake Captain Eric Evans Otieno. Mheshimiwa Rais, inafuata hivi sasa ni divisheni ya tano ya jeshi letu la wanaanga, wakiwa chini yake Meja Felix Nyoro Karanja, Subaltern Officer Luteni Mwaura Kimani, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Divisheni ya sita chini yake Captain Francis Opondo, wakiwa katika mavazi yao ya rasmi ya sherehe. Mheshimiwa Rais, divisheni ya saba jeshi letu la wanamaji, wakiwa chini yake Meja Angatia Mulunda, Subaltern Officer Luteni Jasper Barongo, katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Divisheni ya nane chini yake Captain Edwin Wahungu, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Mfawidhi wa gwaride hili, ukipenda parade adjutant, Captain Nene Mwangi, wakiweza kupita mbele ya jukwaa rasmi wakiwa katika mwendo wa kinyonga.
Wakati wa kuweza kuweka gwaride sawa, wakati wake Parade RSM Warrant Officer 1 Jones Motwo Moiben, baada ya gwaride kuweza kupita mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais kwa mwendo wa kinyonga na mwendo wa kasi. Kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya review order, wimbo wetu wa taifa utakaochezwa beti tatu mtawalia na heko kwa Mheshimiwa Rais. Mkuu wa gwaride hili hivi sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi idhini ya kuondoa gwaride hili uwanjani baada ya kuwa na onyesho la bendera ya kikosi cha 20 cha wana miavuli wetu, sherehe za Jamhuri mwaka wa 2025.
Asanteni, niombe kwa heshima tuketi tafadhali.
Mheshimiwa Rais, gwaride hivi sasa likijigawanya kwa takriban vikundi 12 ili kuaga uga huu. Vile vile kama ilivyo desturi na tamaduni za kijeshi, bendera iliyo fahari ya kikosi ni sharti kuwa mbele kama unavyoshuhudia hivi sasa kutoka kwake Kala Officer. Naye Parade RSM Warrant Officer 1 Jones Moto Mwiben akiondoka kwa kasi zaidi baada ya kuhakikisha divisheni zote 12 zimenyoka uwanjani ili naye kuchukua nafasi yake ndani ya gwaride. Kwa amri hiyo, hivi sasa Mheshimiwa Rais, wanajeshi hawa wanaondoka uwanjani kwenda kuungana na wenzao katika hali ya kukamilisha wito wa majeshi yetu ya ulinzi, ulinzi daima, wito wa jeshi letu la nchi kavu, ngao ya taifa, jeshi la wanahewa imara angani, halikadhalika jeshi letu la wanamaji ujasiri baharini. Baada ya gwaride la kufana katika makala ya 62 ya sherehe za Jamhuri 2025. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Martin Motabari Muthaura OGW, mkuu wa divisheni ya kwanza jeshi letu la nchi kavu Meja David William Bass, afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 20 wana miamvuli ni Luteni Kevin Kiso Ruto. Parade RSM Warrant Officer 1 Jones Moto Mwiben. Divisheni ya pili, Mheshimiwa Rais, iko chini yake Warrant Officer 2 Nicholas Owiti. Divisheni ya tatu, Mheshimiwa Rais, chini yake Captain Ibrahim Kihuro wakiwa katika mavazi rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne, Mheshimiwa Rais, chini yake Meja Kevin Ambani Yahonga. Inayofuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, divisheni ya tano chini yake Luteni Ngugi Gitau. Divisheni ya sita, jeshi letu la nchi kavu chini yake Captain Eric Evans Otieno. Divisheni ya 7, jeshi letu la wanahewa chini yake Meja Felix Nyoro Karanja wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya 8, Mheshimiwa Rais, chini yake Luteni Mwaura Kimani, na divisheni ya 9 chini yake Captain Francis Opondo, jeshi letu la wanahewa wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya 9, Mheshimiwa Rais, jeshi letu la wanamaji chini yake Meja Angatia Mulunda. Divisheni ya 11 chini yake Luteni Jasper Barongo wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya 12, Mheshimiwa Rais, chini yake Captain Edwin Wahungu wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Waweka alama jeshi letu la nchi kavu, Parade Adjutant Captain Nene Mwange.
Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuondoka hapa uwanjani hivi sasa, na linafuata tamasha la ndege. Nitampisha mwenzangu aweze kutuletea tamasha hili.
Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia kutoka mkono wako wa kushoto ni ndege za majeshi ya ulinzi, ndege aina ya Grob 120 Alpha, zikiwa ni ndege za mafunzo kwa rubani, mafunzo ya kimsingi za chuo cha mafunzo kwa rubani wa kijeshi Aviation Center of Excellence, kambi ya Laikipia Airbase. Inafuata sasa ni ndege za uchukuzi. Kikundi cha kwanza ni ndege aina ya Skytruck ambayo ina uwezo wa kusafiri wanajeshi ndani na nje ya nchi, na pia kwa uwezo wake wa kufungua lango la nyuma huweza kutumika kuwarusha wanamiavuli ambao leo hii wametuandalia gwaride wakati wa operesheni na pia katika hali ya mafunzo. Ndege hizi zimeweza kutumika kuweza kuwabeba wanajeshi katika shughuli mbalimbali ambazo zimeweza kutokea. Itafuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Dash 8 ikiwa ni ndege ya uchukuzi, ndege ambayo ina uwezo wa kusafirisha section 3 na zaidi almaarufu infantry platoon zenye takriban askari 40 na zaidi, ambazo huweza kubeba askari hao pamoja na zana zao za kivita, hivyo kuwafikisha katika maeneo ambayo yanahitajika kwa